Safi.
Morning Express.
Bwana, wakati tukijiuliza hayo pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa naye anataka tujiulize kwa nini matukio ya utekaji, mauaji yanatokea karibu na uchaguzi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu
Atuuliza pia sisi.
ametaka tujiulize.
Sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka Watanzania badala ya kuilaumu jeshi la polisi kuhusika na matukio ya utekaji na mauaji, ni vyema wakajiuliza kwa nini matukio haya yanatokea kila inapokaribia wakati wa uchaguzi.
Asante.
Sasa Waziri Mkuu ameyasema hayo jana Jumatatu Septemba 16, 2024 katika baraza la Maulidi lililofanyika kitaifa mkoani Geita. Ambapo Majaliwa anasema tangu awamu ya 3, 4, 5 na sasa awamu ya 6 matukio ya aina hiyo yamekuwa yakitokea hususan kipindi cha kukaribia uchaguzi, na kwamba jamii inapaswa kujitafakari na kujiuliza kwa nini matukio haya yanatokea kwenye kipindi kama hicho.
Ndio. Bwana, jamii ni nani? Ni mimi na wewe.
Mimi na wewe na yeye.
Haya, na yeye mheshimiwa. Haya mjomba, haya kwa nini anatokea?
Ndio tunaweza kujiuliza hivi.
Asi, umesomaje hapo mzee?
Tujiulize.
Tujiulize. Haya, kwa nini anatokea mjomba?
Yote yanatokea kipindi cha uchaguzi.
Mimi sina hakika kwa sababu pengine wakija kutuambia
Lakini wanaoshika na uchaguzi ni yani hii ina maana hii yani nimesikiliza hii.
jeshi la polisi wakina nani kwanza anayekwenda kwenye uchaguzi?
Ngoja tumsikilize kwanza. Wenda bali ongee tu.
Au labda maelezo ya hewani.
Huenda maelezo na alichokizungumza bado ni tofauti. Huyu hapa waziri mkuu.
Afu kweli kweli.
Juu ya haya ambayo Mufti leo ameeleza, maovu, mauaji, utekaji, yaani matukio ambayo tumekuwa tunayaona yanatokea tokea kila kipindi fulani kinapokuja.
Ehe.
Kwa nini? Lazima tujiulize kwa nini matukio haya yanajitokeza kila kipindi fulani fulani, na hasa yanapokaribia karibia chaguzi ndio haya yanajitokeza. Kwa nini? Nani anafanya? Najua ni rahisi kusema polisi, ni rahisi kusema polisi peke yao, lakini hapana, ni muhimu tukatafakari ni kwa nini wakati huu na ni nani anafanya haya. Mwaka 2021 22 mwanzoni, Mheshimiwa Rais alimwagiza Waziri Mkuu kuunda tume kuchunguza tatizo moja la kule Mtwara. Tume iliundwa na mjua kwamba tukwenda kulichunguza chombo cha ulinzi na usalama. Tume ilifanya kazi yake na tume ilikabidhi ripoti kwa Amiri Jeshi Mkuu, na Amiri Jeshi Mkuu alichukua hatua. Hatua ile, moja kati ya hatua ni tume ya haki jinai iliyopita Tanzania nzima kupata maoni ya wananchi, kwa sababu tume ile haikwenda kuangalia tu ya mauaji ya yule mtu aliyofariki, lakini pia angalia na mfumo. Kwa nini kila anapotokea uchaguzi baki toka awamu ya 3, ya 4, ya 5, haya mambo yanatokea. Kwa hiyo tume ile ilikwenda kuangalia zaidi na mifumo, na mfumo ukabaini kwamba iko haja ya kuunda tume ya haki jinai, na Mheshimiwa Rais aliunda tume ya haki jinai. Tume ya haki jinai ambayo imepita nchi nzima ni matokeo ya tume alikuwa ameiunda Waziri Mkuu kwa maagizo yake. Nataka niwahakikishie Watanzania, hakuna maelekezo ya rais ambayo yatadharauliwa katika kutekeleza na yatafanywa kazi. Watanzania, endeleeni kuiamini serikali yenu kwamba serikali na vyombo vyake tuko macho na tuko imara. Endeleeni kuchapa kazi, lakini endeleeni kuwa walinzi nambari moja kutoka kwenye jamii mlimo.
Sasa mjomba, yale uliokuwa unasoma yale ya kwa nini tujiulize. Nafikiri kidogo tuafikie. Tuangalie haya mwisho haya.
Sisi tuanze kujiuliza hapa. Kwa nini inatokea kipindi cha uchaguzi unajua?
Sisi tutakuwa na majibu mengi sasa. Wa kuyajibu ni serikali. Au tunaanzia sisi? Maana kwa mfano nimeona viongozi wa dini wamejiuliza, si ndio?
CCM amejiuliza.
Haya. CCM wamejiuliza.
Chadema amejiuliza.
Na CCM wamejiuliza mara nyingi.
Chadema amejiuliza.
Chadema wamejiuliza tayari na wamejipa majibu pia.
Wanajiuliza kila siku. Na wanaandamana.
Yani wanaandamana baada ya kujiuliza.
Sisi huku sisi tunaongea kwenye redio huku tunajiuliza kila siku hapa.
Sasa
Tukija tunajiuliza tunaondoka. Sisi ndio kawaida.
na sisi huwa tunajiuliza kabisa.
Sisi ndio tunaongoza kujiuliza.
Kwa sababu kila siku tunaripoti bwana inakuaje hii na nini hivyo. Sasa mimi nafikiri hiyo alomalizia hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu la msingi sana. Baada ya kujiuliza, kwa sababu mwisho wa siku tukijiuliza lazima tarudi.
Tunaweza kuanza kupata majibu kwa kuanza kwa kuanzia hapa, kujiulizia hapa.
Sisi
Yaani tunaweza kwa sababu tuko kwenye uchunguzi, vyombo vinafanya kazi na kila mtu anatamani kupata majibu.
Majibu yani.
Yaani hizi ni kama tips. Unajua ukiwa kwenye mtihani, hints zile.
Kuna nani zile?
Ukiwa mnafanya jambo fulani hivi kuna hint unaambiwa andika hizi zitakusaidia kwenye kujibu mbeleni huko.
Utakusaidia baadaye, utakutana nayo wewe baadaye.
Kwa hiyo kwenye kujibu huko mbeleni tumepewa tips kwamba uchaguzi.
Sasa uchaguzi
Kwamba pia tumekumbushwa kwamba wakati mnajiuliza uliza, jiulizeni pia na mambo haya. Kwa nini yani kwenye tips zako za kwenye zile hint zile za notes zako neno uchaguzi pia liweke pale afu tuendelee kuzungumza.
Kwa nini anatokea kwenye uchaguzi? Hebu tujiulize hapo, uchaguzi una nini sasa ambalo pengine linapelekea haya?
Kwamba jana nimetumia muda mrefu sana usiku kujiuliza. Sasa nikasema nitapata majibu mpaka asubuhi, lakini nimeamka sina majibu.
Bado una majibu.
Yani
Basi kama una majibu mjomba, tumalizie na ile ya waziri mkuu aliyosema tuiamini serikali yetu.
hamna mtu ambaye aamini serikali mjomba. Ndio maana tuko hapa, tuko salama, tumeamka leo majumbani kwetu tumekuja.
Si ndo maana yani ukishajiuliza sana, tumalizie kwa ile alomalizia zuri, kwamba na maelekezo akishatolewa hakuna mtu ambaye anafanya nini.
Tuko vizuri kabisa. Amesema miongoni mwa maelekezo ambayo yaliwahi kutolewa ni yale ya kuunda kile kikosi kazi, kile cha kwenda cha haki jinai kile, na kikapata majibu, kikaenda kikachunguza kwa nini yanatokea haya na nini.
Why? Mtwara hiyo.
Japokuwa pia nitakuja kuuliza siku hapa na mimi kwamba impact ya lile ni jambo gani, sio haya.
Lakini kumbuka sio haya.
Haya ni mengine kabisa, haya ni mengine.
Lazima sio haya. Haya ni mengine. Alikuwa yale. Tutumie neno.
Kuja pia kuuliza swali siku moja ukiwa umekula vizuri mjomba, ukija hapa asubuhi leo jana najua, ukija hapa siku moja nitakwambia kula vizuri,
Hebu niambie hilo swali
niulize kwamba naomba pia unipe impact kubwa ya kile kikosi ukiwa umekula siku hiyo.
Sawa. Nikiwa nimekula.
Leo naona nitakutesa leo jala, leo janywa chai.
Nije na impact.
Uje na impact ya moja kwa moja ambayo tutakwambia sasa hiki kimesaidia hiki, hiki kimesaidia hiki, kiligundulika hiki, hawa wamekutwa hivi, hii wamechukuliwa hivi, siku ukiwa umekula.
Sawa. Wamechukuliwa hivi, wamechukuliwa wamepelekwa wapi hivyo.
Leo sitaweza kuuliza.
Watu nikwambie ni kwamba bwana wale watu baada ya kile kikosi kiligundua kwamba huyu ana hili,
Kiligundua hili. Kwa hiyo baada ya kubaini kwamba huyu ana kasoro hii amechukuliwa hivi.
amechukuliwa hatua hii.
Kwa hiyo ndio nitakuja kuuliza leo. Leo siwezi kuuliza.
Leo basi tujiulize kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Leo tunajiuliza kama waziri mkuu alivyosema, tujiulize kwa nini kipindi cha uchaguzi, japokuwa yako matukio ambayo hayatokea kipindi ambacho sio karibia na uchaguzi, ya huko nyuma.
So uko nyuma sawa.
Haya sasa hivi tunaweza kuanza kusema kwa nini kipindi hiki cha uchaguzi, kwa sababu yapo relevant, ni uchaguzi unakuja, tuko hapa.
Lakini
Lakini mimi natamani sana kwenye
Kuna uhusiano wowote? Kujiuliza.
huku kujiuliza ama kutafakari nini ambacho kinaendelea, tusitafute kivuli sehemu.
Yes, cha kujificha Hapo nimekuelewa.
Yaani natamani sana hicho. Yaani natamani sana tusitafute ka sehemu ka kusema hem tukae hapa.
Ni sababu.
Hapana. Tumtafute muhusika
Ndio, nani muhusika?
aje aseme yeye amefanya hivyo kwa sababu ya uchaguzi au amefanya hivyo kwa sababu ya ushirikina au ni uhalifu wake tu.
Yes, safi. Au matakwa yake binafsi au wametumwa.
Lakini tusianze kutafuta sababu bila kupata muhusika.
Lazima umalizie hivyo. Hapo kuna mambo manne.
Tukipata sababu bila mhusika ni rahisi muhusika kutoweka.
Muhusika aseme asante.
Yaani tukipata sababu bila mhusika hatuwezi kumpata mhusika.
Hatuwezi kumpata kwa sababu sisi wenyewe tushasema
Kwa sababu ukisema uchaguzi, wanaoshiriki uchaguzi ni maelfu ya watu.
ni wengi, mpaka mwananchi pia.
Tuletee mtu kwanza, tumpate kwanza mtu. Tuko kwenye track nzuri ya kumpata mtu.
Bwana huyu hapa, huyu
Bana aliyemteka fulani huyu, yeye tumemhoji, amesema ni uchaguzi.
huyu hapa. Sababu ameitaja uchaguzi,
Tunaanzia sasa, kumbe uchaguzi ni sababu ambayo ilimfanya A akamteka X.
amteke B. Na baada ya pale sasa tunakuja kupigia mstari kwamba bana ambazo zinapelekea watu kufanya hivi ni uchaguzi.
Kwamba miongoni mwa sababu ni uchaguzi. Ni uchaguzi.
Tunaondoka na jibu, bwana jibu ni A.
Jibu ni A, ni uchaguzi.
Ama bana miongoni mwa sababu baada ya kumpata huyu mtekaji tumekuja kugundua kwamba sababu ni ushirikina, anateka ya Dodoma kule na wapi watu wamefikiwa, wakasema ewa.
Ushirikina. Kama yale matukio ya kule tuligundua kwamba bana hawa waliouawa kumbe ni ushirikina. Baada ya kupata watu wakasema bana tulikuwa kwa mganga.
Na huyu pia ile papa kipatikana akasema bwana mimi nilikuwa naua kwa sababu ili namchukua mtu namteka,
Unajua hii ilifanya msako wa wale waliokuwa na wenzetu walemavu ukawa mgumu, kwa sababu ilikuwa tunapata sababu tu bila kupata wahusika.
ukasaulika.
Bana uchaguzi ukaribia watu hawa wanauawa.
Yanatukia.
Tupe kwanza mtu. Yeye ndo tuambie ni kweli yeye ni kwa sababu ya uchaguzi.
Bwana tumemkamata kwa mfano ile la kina nani bwana, ile la juzi. Bwana hawa hapa wamekamatwa, wamesema watatoa gari aina V8 na sababu ni hii hapa.
Njoo ni uchaguzi. Ni hii hapa. Tunarudi.
Je, una habari yoyote na ungependa EastAfricaRadio ipeleke habari yako kwa jamii? Basi tuandikie habari@eastafricaradio.com au wasiliana.